Kaka, kaka. Samani bwana, samani. Kaka samani, sasa hivi basi.
Safi tu.
Hali.
Fresh.
Ah, wewe nilikuwa nauliza kwa blaza wangu mmoja hivi anaitwa Tulenao.
Ah, tuwe nao.
Eh.
Umefika. Tuwe nao na kaona baada ya minazi miwili.
Eh. Ndio.
Mkono wako wa kushoto utakuta kuna nyumba moja hivi kubwa ina fence ya makuti makuti na mabati ambayo bado haijaisha fresh, lakini ambayo kama anamalizia ujenzi ndo hapo tena utamkuta.
Ndio. Eh. Ndio. Ah.
Yaani hapo ukienda utamkuta tuwe nao.
Ah.
Poa basi.
Haya poa.
Fresh.
Haina shida.
Poa poa.
Haya poa blaza.
Poa.
Haya.
Mkunje. Oa kuja na kuja. Ya kweli basi.
Nali vipi blaza?
Ah, fresh vipi?
Ah, sasa nini sasa? Oya, mambo gani hayo bwana? Oya. Ah. Ah. Ah.
Oa. Oa nani hao?
Mwanangu.
Oa jango hili mwanangu, unaweza kukuta kitu cha maana hapa, unajua?
Kiatu chenyewe kina nani? Dawa nani?
Sasa mwanangu, mbona kuna nguo chafu unajua?
Oa mwanangu, maisha haya hapa.
Hii nini? So burudani. Ehe, sasa hapo umenena mwanangu.
Ah, hapa hivi.
Ah, hilo jango hilo tambo mwanangu, achwi mtu hapa salama, unajua?
Wewe shika kijeki sijui nini.
Ah, vitu gani rafiki yangu, mimi mwanafunzi bwana, nikasome rafiki yangu, wakati tushakimbia huko shule. Ah. Kwa hiyo nini tena? Sasa sikia mwanangu, nimekupanga hii ndio test ya kutoboa hiyo.
Blaza tule nao.
Poa.
Blaza tule nao. Blaza tule nao.
Wewe.
Yaani wewe ndio umenifanyia kitu kama hiki blaza tule nao. Yaani blaza.
Poa alishakuwa. Poa mwanangu, namfahamu ni dogo.
Yaani blaza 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 umenifanyia hivi.
Sasa mwanangu lishakuwa pilau la kimaskini ili mwanangu. Anafuata nini sasa huko mjini rafiki yangu?
Sema nini dogo? Ukiwa unakuja huko mjini wewe unatoa taarifa basi, sio unakuja kuja ghafla ghafla kama vipi watu tunajulikana tuna vitengo vizuri hapo unakuja.